Husika na maji kuanzia walioko kule kwenye halmashauri sasa watakuwa linked direct na Wizara ya Maji. Kwa hiyo patakuwa na ile issue ya eyes on and hands off. Sasa itakuwa eyes on and hands on. Ili injinia wa maji akifanya ujinga kule wilayani anafukuzwa moja kwa moja na katibu mkuu wa Wizara ya Maji, kwa sababu anafahamu yule injinia wa maji wa halmashauri ameweka bomba lenye capacity gani. Je, flow ya maji itakuwa na kwenye velocity ya aina gani? Je, mota aliyofunga ni kwa ajili ya kupampu maji kilomita ngapi? Lakini tukiwaacha tu hivyo wakasimamiwa na madiwani, wanakuwa free mno. Kwenye ardhi, maofisa ardhi, maplana, hiji bwana mipango miji walioko kule wilayani kwenye halmashauri nao hawako answerable na wizarani. Connection haipo. Mtu anaenda kutaka kuomba kibali cha ujenzi anasumbuliwa mpaka kamati ikae, saa nyingine inachukua hata miezi 5, mwishowe mtu anaamua kwenda kujenga yeye mwenyewe bila kupata kibali. Kwa hiyo wananchi wana spidi kubwa kuliko watendaji walioko kwenye halmashauri. Ninahitaji kujenga, naomba kibali, wanasema kibali bana, labda ukilipie kikao cha madiwani. Wamekaa jana, watakaa baada ya miezi 2. Wewe hela umeipata, umekopa benki, unataka kujenga kuanza kesho, unasubiri mpaka kikao, na saa nyingine kwenye kikao lazima ukawape huko pesa, na una uhakika kabisa hao wanaokaa kwenye kikao hawajui hata plani ikoje, hawajui hizo utaweka nondo kiasi gani, hawajui utachimba mtaro kiasi gani, lakini they have to sit and wait them. Sasa hili nalo nimeona kwa sababu nimepata malalamiko mengi na nimepata information nyingi kutoka Wizara ya Ardhi na connection ya maendeleo ya kweli, na ndio maana 75% ya miji yetu imejengwa kwenye unplanned areas, na ninaambiwa sasa hivi sio 75%, ina rise, is more than 75%. Tulitakiwa iwe inashuka chini, lakini haiwezi kashuka chini kama tunaendelea na watendaji walioko wilayani ambao hawawezi wakawa controlled na watu walioko kwenye center. Kwa hiyo wale nao maofisa ardhi, maplana, wanani nao sasa watakuwa wanasimamiwa moja kwa moja na Wizara ya Ardhi. Plana akifanya ovyo kule, hata subiri kikao cha madiwani, anafukuzwa siku hiyo hiyo na katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi au mkurugenzi au nani wa Wizara ya Ardhi kulingana na sheria zilizopo. Kama ni kupelekwa mahakamani, anapelekwa. Hatutasubiri kikao kwamba mpaka bana kikao cha madiwani kikae kimjadili. Hakuna kujadili watendaji, hakuna kumjadili. Kujadili jadili watendaji kunatuchelewesha.